Iringa International School. Kama unavyosikia maputo yanapasuka, ni mahafali wamehitimu wanafunzi katika Iringa International School Iringa. Hali ya hewa ni jua na baridi kidogo. Mimi ni mjumbe wa bodi ya udhamini lakini naye mmoja wa wazazi ambao wamekuja leo kushuhudia mtoto wake akiwa anamaliza elimu yake hapa kwenye Iringa International School. Lakini ni zaidi ya mzazi wa kawaida, kwa maana kwamba kwenye majukwaa ya kijamii yeye mimi ni mjumbe wangu, ananiita mwenyekiti. Na ilianzaje lakini?
Mimi naitwa Mhandisi NESTORY KINOKO. Nimekuwa nikimfuatilia sana Mjengwa kuanzia zamani. Ni mwandishi wa habari wa siku nyingi, hizo stories zikaenda.
Sasa ya kwangu yaache, wanajua hawa.
Kwa hiyo tukaenda, baadaye nikapata hisia kijana alitaka kusoma, kwa hiyo nikaona Iringa International School ilikuwa ni sehemu moja mwafaka.
Sasa twende he.
Kwa nini nilifanya vile? Kwa sababu nilikuwa namfuatilia Mjengwa na vijana wake walivyokuwa wakifaulu na kwenda kusoma, nikasema ni shule mwafaka. Kijana wangu amehitimu leo miaka 4 hapa, anaitwa Austin Nestori, naye amefaulu vizuri.
Ndio. Ndio.
Leo nimekuja kwa ajili ya mahafali na nimekutana na mwenyekiti wangu hapa.
Bila shaka mnamuona Nestor, lakini ilianza kwa kweli kupitia social media.
Ni yeah.
Alikuwa Katavi ananiandikia bana, mimi na ningelipenda kujua zaidi kuhusu Iringa International School.
Yeah.
Lakini kuna wazazi wengi huwa wana mashaka sasa, lakini wewe umeonyesha mfano wa kuwa ni mzazi ambaye umeona hakuna gharama za kutisha. Lakini leo Nestor mtoto wako nimemuona akitoa hotuba pale. Moja ya hotuba nzuri kabisa ameitoa kijana kwa lugha ya Kiingereza, lakini anaonyesha kujiamini. Mimi binafsi nimefurahia sana hotuba yake, na wenzake wote waliotoa hotuba pale walikuwa wanaonyesha umahiri mkubwa. Kwa hiyo ni Iringa International School ni kupitia aina hii ya kuwekeza. Huu ni uwekezaji, ni uwekezaji katika elimu.
Yeah. Ni uwekezaji katika elimu ya. Na nachowaomba tu wazazi wengi wasiogope. Hizi ni nafasi ambazo zipo na tuko nazo hapa Iringa, nafasi kubwa. Watu wako Iringa ni wengi sana, Tanzania pia.
Ndio. Kweli.
Mimi niko Dar es Salaam, Majidi saa ingine tunakutana Dar es Salaam saa ingine, lakini Iringa sio mbali.
Ndio.
Tanzania imekuwa fupi mpaka sasa hivi unaweza ukaja Tanzania siku yote unahitaji.
Na miundombinu, na huyu ni injinia wa masuala barabara bwana, ni mtaalam na ametoka Uganda huko Adjumani kaskazini kuja kwa shughuli.
Imekuwa fupi. Naam, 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 naam.
Sisi tunashukuru sana umekuja kwenye shughuli.
Kwenye shughuli nimetoka Uganda kwa ajili ya shughuli ya kijana.
Tunakushukuru sana sana, na bila shaka ujumbe umewafikia wengine pia.
Nashukuru sana. Nashukuru watu waje wawekeze kwenye elimu. Shule ni nzuri, shule inapendeza sasa hivi, shule iko vizuri sana, ina vigezo vyote vya kimataifa, na watoto wakitoka hapa kama walivyoongea, wanaongea wenyewe, wanahutubia watoto, wanahutubia vizuri mpaka mwenyewe unasikia hamu ya elimu inayopatikana hapa.
Ndio. Nashukuru sana. Ndio, ndio. Yeah. Amu kabisa. Shukran sana, nawatakie kila la heri. Umeweza kuona mazingira yetu na mnakaribishwa na kuna nafuu kwa kweli.
Ni sana.
Karibu sana Iringa International, mlete kijana wako na boarding pia ipo na walimu wazuri wa kimataifa kama walivyoonyesha wapo.
Ni sana. Wow.
Wewe ni shuhuda mzuri.
Mimi ni mshuhuda mzuri. Miaka 4 sasa nimekuwa nikija Iringa kila wakati.
Ndio. Ndio. Asante sana. Shukran sana, kila la heri. Leo bila shaka kuna sherehe mara fulani ya lazima iwepo.
Nashukuru sana. Ipo nyama choma lazima.
Mimi bado niko mjini, unikaribisha.
Tuko pamoja.
Asante. Nimeshapata mwaliko bwana wa mjumbe wangu Nestor.
Sana sana kabisa.
Kila la heri sana. Asante sana.
Nashukuru mwenyekiti.